Sisi kama serikali mwaka 2024 tuna uchaguzi, na wala sio kificho tukisema kwamba watu watakao mvaa Mheshimiwa Rais tutawavaa, hatumaanishi kwamba watakwenda kuwapiga ngumi, si umeelewa mpaka hapo? Tunamaanisha kwamba tutawavaa kwa kuwaonesha kilichokushafanyika na ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisimamia. Kwamba unasema kuna maendeleo, tunakuonyesha barabara, tunakuonesha maji, tunakuonesha miradi mingine. Kwa hiyo kukiwa tu kuna mkwamo wa aina yoyote, manake ni kwamba tutakuwa tuna cha kuonesha na tuliahidi kuonesha, itakuwa ni insubordination. Tutakuwa tayari tumekwisha kuwa na utovu wa nidhamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi pamoja na kwamba ni kodi za Watanzania, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba Watanzania wengi bado hawajaamka katika kulipa kodi. Nafikiri hili mnalijua vizuri sana. Kodi kidogo mtu anaanza kulalamika, kodi kidogo mtu anaanza kulalamika. Na ukienda kwenye nchi zingine, hata hapa Indonesia tu hapa, walishaacha kabisa kujenga barabara kwa maana ya mfuko wa serikali. One day nafikiri mnaweza mkajifunza pia huko. Ni watu binafsi wanatengeneza mabarabara, alafu baada ya hapo barabara zile zinaanza kuchajiwa fedha, yule bwana anamaliza hela yake, basi baada hapo inakuwa ni for the public. Lakini now you can imagine kwamba Tanzania kinachofanyika ni mabillions and trillions of money zinawekwa chini, lakini zinakuwa no any return. Tumejenga kwa mfano madaraja ya Tanzanite, Mheshimiwa Rais akasema hapa bure tu. Mpaka juzi nimeona kuna bwana kaendesha gari lake, ameenda mpaka ameluka, ametumbukia kule baharini. Watu wanapokunywa pombe wanasema one for the road, yeye alikuwa anakunywa anasema one for the ocean. Kwa kaendesha kakruzi gari lake, kaenda moja kwa moja kutua kwenye baharini chini huko. Sasa unajiuliza huyu mtu ni chizi kwa kiasi gani? Kwanza eneo tu lenyewe linakupa tahadhari kwamba hapa ni eneo la namna gani. Sasa sijui wakijenga hii daraja linalotoka hapa kuelekea Zanzibar, sijui itakuwaje sasa, kwa sababu ile watu watakuwa wanazama katikati huko na sidhani kama wataonekana. Huo ni ushamba uliopitiliza mtu kwenda kudondoka eneo kama lile. Ile miundombinu ya gharama sana. Kwa watu wanashindwa kabisa kujua thamani, kwa sababu vitu viko vingi, viko vya bure bure. Kwa mimi niwaombe sana wakandarasi kwamba muda tuliopangiwa tutekeleze. Hapa nimeona kuna mabenki. Moja ya watu wenye bahati kwamba pia ni nyie, mkishapata mkishakuwa tu awarded hii nani zenu, benki pale wanawapa pesa zenu, mnakopesheka. Kinachokuja ni kwamba mnachukua fedha huku, fedha haiendi kufanya kinachostahili. Ukilipwa huku, fedha haiendi tena huko, inakwenda huko. Mwisho wa siku mambo yakiingiliana, unashindwa sasa kubalance matukio vizuri. Na chakula cha benki ni ule mkopo na ile interest kidogo. Usiporudisha hiyo mkopo ukawa ni defaulter, maana yake huwezi tena kupata. Ukichafua jina benki, unachafua jina TARURA. Na mwisho wa siku katika mnyororo huo wa thamani umeshachafua sasa taswira ya kwamba unaona hata mkuu wa mkoa, mimi watu wanakuwa wananipigia simu, sawa, hata mkuu wa mkoa anaona tu vifusi vimerundikwa tu, hata hasemi kitu. Kumbe wakati fulani Dar es Salaam ni kubwa, siwezi kujua kila kitu. Kwa mimi sipendi sana angalau tufikie huko. Mheshimiwa Waziri nilimsikia anapokabidhiwa ofisi ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alisema moja maeneo ambayo kuna mashimo mengi kwenye mabarabara ni mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa na nukuu pale naandika, na nikamtuma RM kwamba hebu nenda kaniangalizie maeneo yote ambayo yametajwa, mtakachokiona basi mnisaidie kuhakikisha kwamba tunatekeleza lile agizo la nani, la Mheshimiwa Waziri kwa haraka. Kwa nashukuru sana, hata kabla hujaniambia mimi nilishaanza kupita. Nimepita barabara Rose Garden kule, nimekuta tayari kazi inaendelea. Nikajua kabisa kwamba kumbe kweli mmelisikiliza tangazo ama agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. TARURA iko huko, na nyie mjue kwamba waziri wetu mkuu kabisa kwenye hii wizara ni rais mwenyewe. Nadhani mnajua hilo, si ndio? Ndio maana ukishasikia wanasema waziri wa nchi Manake waziri mwenyewe ni rais mwenyewe, au waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu. Manake ni kwamba yule waziri mkuu yule ndiye waziri namba moja kwenye ile wizara. Kwa hii ina jicho moja kwa moja la Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na Dar es Salaam tunapenda angalau one day basi tuendelee kuwitness maendeleo makubwa na mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. TARURA na TANROADS ni dada na kaka, au ni mtu na mtoto wake, lakini mtu ambaye anaweza kuwa analaumiwa kwa haraka sana ni TARURA, kwa sababu TARURA ndio inayojiconnect zaidi kwa watu kule chini. Mabarabara TANROADS yanabaki mahali fulani fulani, lakini TARURA ndio ziko kule chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mna portray image, taswira ya Mheshimiwa Rais kwenda kwa watu wa chini. Na ndio sisi mkishatekeleza tunakuja sasa kwamba huu mradi uliotekelezwa, hii ndio evidence namba moja ya political survival yetu sisi. Kwa kusurvive kwetu kunategemea sio porojo, kunategemea miradi. Miradi hiyo ikitekelezwa vizuri kwa wakati, kwa quality vizuri kabisa, na wengine wao wana compromise qualities hizi. Nishawahi kuangalia miradi ya watu fulani fulani hivi mahali ambapo inatakiwa labda iwekwe cement sijui vitu gani kwenye ukandarasi wenu, unakuta hata hivyo vitu havipo, wanachakachua chakachua hivi. Sasa nafikiri sisi Dar es Salaam tujipange vizuri kwamba ukipewa mradi tafuta faida kidogo, faida kidogo kidogo zikiwa nyingi ndio unakuwa tajiri sasa. Lakini ukitaka faida kubwa na kuibia serikali, we mwenyewe pia utaweka vijana site, watakuwa na kuibia wewe. Kwa mwisho wa siku utajikuta kazi haijaenda, material ulishanunua, hueleweki sasa yako wapi. Kwa hiyo jambo moja la msingi sana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Nimeona pia watu wa insurance. Moja ya jambo ambalo pia Watanzania wengi huwa bado hatujalielewa ni masuala ya bima. Niliwahi kusema mahali fulani kwamba mtu yuko tayari kunywa bia. Ukinywa bia mbili kwa siku, bia shilingi 2500 kwa mwezi utakunywa bia za shilingi ngapi? Za 150,000. Kwa mwaka utakunywa bia za shilingi ngapi? 1,800,000. Na hiyo nimesema bia, sasa punguza, sema nakunywa bia moja moja kila siku. Maana utakunywa bia shilingi ngapi? 900,000, si ndio? Kwa mwaka. Insurance ya kawaida inayotibu, insurance ya kawaida ambayo inamsaidia mtu kupata matibabu ni ya shilingi ngapi? Na 500,000, 600,000, 300,000, si ndio? Kwa mwaka. Sema achana bia, hilo ni pepo. Anayekunywa soda shilingi 1000 kwa siku anakunywa soda moja. Kwa mwezi atakunywa 30,000. Kwa mwaka atakunywa shilingi ngapi? Atakunywa shilingi ngapi kwa mwaka? 30,000 mara 12 shilingi ngapi itakuwa? Hajakata bima afya. Pote ya mbali, sema basi twende kwenye mtu anayekula chapati. Chapati mbili, kilavi. Anayekula chapati mbili tu kwa siku za shilingi 500 500. Inakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ni kwamba katika hali ya kawaida hakuna mtu ambaye akielewa vizuri hawezi kujua, yani akielewa vizuri hawezi kuleta mzaha kwenye kinachoitwa bima. Ama ni bima ya nyumba, ama ni bima ya afya, au ni bima yoyote ile. Maanake ni kwamba watu wetu wengi bado hawajaelewa umuhimu wa nini? Wa bima. Kuna mwingine anaweza kaenda kukopa gari, na bahati nzuri benki wameleta utaratibu wenyewe kwamba lazima likatiwe nini? Bima. Lakini wangewaacha wale watu bima ile gari likatiwe. Mwingine nimemkuta juzi anapiga mahesabu, anasema mimi na magari 10. Gari moja ni kama milioni 10 hivi kukata bima yake. Si milioni 8. Nikata magari 10 ni milioni 80. Lakini mwaka mzima hayapati ajali. Akasema ni bora nikakata machache au la nisikate kabisa, ili kibini moja ikipata ajali na kwenda kununua milioni 30. Kwa nakuwa nimesave milioni 50. Si umeona hayo mahesabu eh? Kwa hiyo wafanyabiashara hawa kuna muda unakuta kweli amefaidika, lakini kuna muda anafilisika kabisa. Kwa mfano, waliokuwa wanafanya biashara Kariakoo, nadhani tujachukua data, Engineer Mafura, tujachukua data tujue Walikuwa wanafanya biashara pale, ni wangapi walikuwa na bima za biashara zao? Si umeelewa mpaka hapo? Hii pia tufuatilie tuone ni kwa namna gani bima imelipa. Lakini mbili, tuje sisi wenyewe kama serikali tufuatilie tujue jengo letu lile lilikuwa lina bima au halina bima. Utagundua kwamba hata jengo letu lilikuwa halina bima. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 28 kwa ajili tena kuanza kujenga majengo. Kwa hiyo masuala ya bima ni ya muhimu kwenye miradi na kila kitu, ili angalau maisha yaweze kwenda vizuri. Na uzuri wa bima hizi, ukiwa na kitambulisho kile cha bima na kila kitu, kweli unaweza ukachelewa sana ku experience tatizo. Lakini usipokuwa nacho kabisa, ndio unakuta pale ndio tatizo linakukamata sasa. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo it's better to have it, ili angalau mwisho wa siku uweze kujua mambo jinsi yanavyoweza kwenda. Kwa hiyo ndio maana nimeconnect kidogo masuala ya kibenki, nimeconnect kidogo masuala ya insurance, lakini mwisho wa siku pia ufafanuzi wangu wa kandarasi ni kwamba tufanye kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho atakuwa na, ni kesho au kesho kutwa, atakuwa na ile bodi ya mainjinia. Unajua wakandarasi sio lazima wawe mainjinia, si ndio jamani? Lakini kazi ile inahitaji engineering, inahitaji science ya architecturing, science ya design, science ya zote zile ni science. Lakini mkandarasi anaweza siwe engineer, lakini mle ndani kwenye kandarasi, kwa hiyo maana yake ni kwamba ERB pamoja na CRB ni wadau wakubwa sana, kwa sababu ndani yake kuna science humo ndani. Ingawa nyie mnaweza mkawa tu mmeleta vision, mmeleta maono. Unajua unapofungua kampuni yale ni maono, si mmeelewa mpaka hapo? Ehe. Na ndio maana unaweza kukuta wewe ukifa watoto wako wanauza kampuni. Wanasema watoto wanalaana sana hao. Hapana, that was your vision. Lakini wewe ndio hukuieleza vizuri kwa watoto ili waweze kuwa sehemu ya vision yako. Kwa hiyo ukifa they sell. Hata magari, mtu mwingine juzi nimemwona mtu hapo anauza magari, anasema bwana mimi hili gari manyo naona hata siliwezi mimi. Umeona hiyo vision? Aliyekufa alikuwa anatumia gari la manyo, yeye anakwenda kuliuza. Mtu mwingine anasema atalaanika. Hawezi kulaanika. Mtu aliyekufa na kulaani vipi? Ni sayansi tu, ni kwamba it's not part of your vision. Si umeelewa mpaka hapo? Na shughuli nyingi za Waafrika vision anaihold mtu mmoja, za sisi watu weusi. Halafu ile vision haiendi kwa watu wengine. Mwisho wa siku kunakuwa kuna poor succession plan, hata kama mambo yakiharibika. Ndio maana mnakuta Waarabu, Wahindi, succession plan iko vizuri, mtu amefariki lakini kazi inaendelea. Lakini sisi huku ni kwamba mtu akifariki tunaanza kuangalia ni namna gani tugawane, kwa sababu inahama kutoka kwenye individual level ya management inaingia kwenye corporate management ya hii kama ya ushirika, cooperatives. Kwa hiyo ukija kwenye familia huko ni shughuli za kifamilia. Unasemaje brother, unasemaje dada? Aliyeondoka alikuwa ni mmoja peke yake. Yeye ndio signatory, yeye ndio atakwenda sokoni, yeye ndio atarudi, yeye ndio ataendesha gari. Kwa hiyo tuna asili pia ya uchoyo, na ndio maana mali zetu zinashindwa kwenda vizuri. Kwa hiyo pia kwenu ninyi wakandarasi, jambo jingine, jitahidini sana kutengeneza succession nzuri ili kampuni yako iendelee kuwa na alama leo na hata baada ya kutoweka kwako. Nafikiri mmenielewa hapo vizuri, si ndio? Visiwe vikampuni vya muda mfupi mfupi. Mtengenezeni watu, muamini watu. Kwa hiyo unakuta tukiangalia kwenye portfolio hapa, unakuta kuna vikampuni zaidi ya karibu milioni huko, lakini ambavyo vina survive vikampuni vichache sana. Zingine ukiuliza ziko wapi, hata zieleweki zilipo, kwa sababu mwenye nayo aliondoka.